Ni chuo ambacho kimesifika katika nyanja mbalimbali za kielimu. Hii ni ikiwa kwenye tasnia za wanahabari, uhandisi na teknolojia. Wasilolijua wengi ni kwamba chuo hiki bado kingali kinakumbwa na jinamizi la mihadarati. Taswira hii ndiyo ilitupeleka kulivalia njuga swala hili ili kubaini ukweli wa mambo ni upi kuhusiana na utumizi wa mihadarati chuoni humu. Je, kulikoni?
Very poor, very low. Utapata mtu anaweza ingiza anything from the gates. So according to me, ama according to my view, hakuna security. Hakuna enough security in terms of drugs.
But ukiingia gates unakuwa search.
They search, but kuna ile tu they just let you go, unaelewa? So they are not that strict.
Naam, niko hapa nje ya lango kuu chuoni Multimedia, na leo hii niko hapa na mwenzangu Mustafa ambaye amebeba kisu, na tutajua kuwa je, usalama chuoni Multimedia ni dhabiti au la, kwa sababu kila siku walinda lango ambao wako pale nyuma yangu wanahakikisha kuwa hakuna vifaa ambavyo vinaingia ndani na hakuna vitu kama bangi ambavyo vinaingia ndani. Na leo hii tutajua ukweli kuwa wanaangalia kama inavyostahili kuhakikisha vitu kama hivyo haviingii ndani. Na Mustafa, labda utuambie unahisi vipi sasa hivi kuingia pale na kisu?
Naam. Ah, nahisi poa tu cause najua hakuna mtu ataiona na naangalia.
Kwa hivyo uko sure utapita?
Niko sure kabisa ndapita nayo.
Na labda mbona umebeba kisu leo?
Ah, si ya defense tu. Mtu akileta ngori, I remember.
Lakini shuleni wewe umekuja kusoma, ukuja mambo na ya kupigana.
Ah, hii ni defense tu, tunaona hata vile nimesema.
Naam, mtazamaji, huyo amekuwa Mustafa. Naam, na pia hapa niko na Wangeshi ambaye amebeba mihadarati kama vile bangi na pombe. Na leo hii tutajua kuwa je, vifaa hivi butu ambavyo Mustafa amebeba na haya mihadarati ambayo yapo hapa yataweza kuingia chuoni. Naam, Wangeshi, unahisi vipi kuwa unaingia na kitu ambacho hakikubaliwi ndani ya chuo?
Naam. Naogopa, lakini si vile, kwa sababu hii si jambo geni kwangu, ni kitu ya kawaida.
Na labda unaenda kutumia na nani na kwa nini huwa unatumia?
Oh, naenda kutumia na marafiki wangu kwa sababu hii dunia raha ni ujipe mwenyewe na raha yangu iko huko.
Naam, mtazamaji, hawa wawili ni wanafunzi chuoni Multimedia, na kila siku walinda lango wanajigamba kuwa wanafanya kazi vilivyo, lakini leo hii tutajua je, wanafanya kazi, wanashika vifaa ambavyo havikubaliwi kuingia ndani ama mihadarati ambayo haikubaliwi kuingia ndani. Ungana nami Nouman Khalid, na haya ni makala ya Donda Ndugu chuoni Multimedia. Ilitulazimu kuja na mpango kabambe ili kuonyesha jinsi gani dawa za kulevya na silaha kalikali zinaweza kupita kwenye milango ya chuo hiki licha ya ulinzi mkali ulioko. Hii ni baada ya kuwakabidhi Mustafa na Wangeshi mihadarati na silaha, jambo ambalo lingetuweka pabaya endapo mpango huu ungetumbukia nyongo.
There's no way you could just search a bag and just like you're perusing a book, and then you release someone and expect not to have drugs in school. And another thing is, these people won't come with a weed in their mouth or carrying them in their hands. No, they put them in the pockets, they put them in the socks, all these places.
All the drugs that we ever catch will be caught by security, either at the gate or in the hostels or within the compound. So the principal responsibility for reducing the inflow of drugs lies with the security team. We cannot say how, we cannot fully understand how they get in, because we catch a lot. As in, we catch a lot. I don't even understand where all that bang is supposed to go in. I don't know how many users we have, because we catch a lot of it. But somehow There will still be some that would slip through. Sometimes I think students had, for example, they had devised new ways of passing it in by throwing it over the wall. Now that has been discovered. So nowadays security, if you try to go down to the bush, you see security will stop you.
Wow.
Okay? Because they discovered guys are throwing it over the fence and then taking a walk down the bush and retrieving it.
So the students are the ones who are getting plans to ways to.
Yes, so students are creating ways and means of passing it in.
Okay.
And I think this is across the board, even nationally, even internationally. You can do all that you can. You can catch as much as you can, but somehow something will slip through. Always happens. And we try our best that if it slips through the gate, then the janitors and the security in the hostels are keen. So if people are smoking in the room, the likelihood is that they will be caught.
So in short, the security is doing its job.
So security, for sure, I can tell you without defending them, they are doing their job. The amount of reports we get are enough to tell me they are doing their job.
Huenda kauli hii kutoka kwa mmoja wa uongozi wa shule ilionekana kuwa rahisi, lakini swali nyeti linabaki kuwa je, shule inatumia mbinu gani kuzuia mihadarati na silaha kuingia chuoni Multimedia? Maybe that body search or other detective devices, but the security doesn't use it regularly. You find some just go through and the bag is not being searched, or if it is searched, it is just perusing.
Okay, those are the issues that we regularly and very regularly raise with the security team. I guess they are human beings. Sometimes they will get tired. Sometimes they will get overwhelmed because of numbers.
Na mtazamaji, niko ndani ya chuo cha Multimedia na hapa niko na wale watu wangu wawili ambao awali nilikuwa nao nje ya gate, na kwa sasa hivi Mustafa na Wangeshi. Mustafa amefanikiwa kuipita na kisu na Wangeshi amefanikiwa kupita na pombe. Na ikumbukwe kuwa pombe chuoni Multimedia haikubaliwi wanafunzi kuingia nayo ndani. Wanafunzi hawakubaliwi kuitumia darasani ama pia katika vyumba vyao, lakini inakubaliwa wanafunzi kunywa katika mkahawa wa chuo peke yake. Na Mustafa, labda unaweza tuonyesha tu kisu chenyewe kiko vipi na unahisi vipi sasa hivi?
Nahisi poa, nimepita. Ila hakuna hapo.
Hakuna mtu ambaye aliangalia vizuri. Ni kisu cha kweli lakini.
Kweli?
Ni kisu cha kweli. Na labda hakuna mtu alikuhoji umebeba nini ndani? Hakuna.
Waliangalia tu haraka na mkono.
Na labda wewe Wangeshi utuonyeshe umebeba pombe aina gani ama wamepita vipi pia nayo. Wamepita vipi nayo?
Hawajaangalia, wameniitisha tu kitambulisho.
Wameitisha tu kitambulisho lakini hawakufungua ndani.
Wamefungua wakaangalia tu juu, hawajaguza chochote, wameangalia tu.
Na mtazamaji, hili ni jambo la kukushtua sana. Liwi humu ndani chuoni, lakini watu hawa wawili wamefanikiwa kupita navyo. Je, usalama chuoni Multimedia uko thabiti au la? Waliosema walisema kuikata shingo ya kobe huhitaji maarifa. Basi baada ya pitepite zetu tulifanikiwa kukutana ana kwa ana na baadhi ya watumizi wa dawa hizi za kulevya chuoni humu. Tukio hili lilikuwa kama kutia kidole ndani ya mzinga wa nyuki. Ndani ya mabweni haya ndimo shughuli zote za utumizi wa dawa hizi hufanyika. Kwa mara ya kwanza, jamaa hawa walikuwa wanasusia kupigwa picha, ila baada ya maongezi ya kina walikubali kwa kutoa masharti makali ya kwamba sura zao zisionekane, na endapo zitaonekana mahali popote, chetu kimotoni. Tulilazimika kuyatega kwa makini masikio yetu ili kupata uhondo wote waliokuwa wakitusimulia kuhusiana na dawa hizi, kuanzia namna wanavyotayarisha kabla ya kutumia na mbinu tofauti tofauti za kutumia.
Mbona natumia juu inanifurahisha. Si ushaisikia kitu kama meditation? Sasa meditation, medication, medication ni the same thing. So Ndio tu nitulie, unajua.
Na labda Chuoni Multimedia University kuingiza vitu kama hivi ni rahisi ama ni ngumu?
Nategemea ni nani ako kwenye gate, kwa sababu kama unaingiza mali mingi utakuwa na shida, kama unaingiza mali kidogo utaweka mahali popote uingie nayo, kuna shida, unajua.
Labda
So inategemea na quantity ambayo unaingia nayo. Watu wana kuja na mali ndogo ndogo ndo wasikuwe na shida na administration, unaelewa?
Na sana sana huwa mnavutia wapi?
Kwa hivi ndani hata tunavuta, ukitaka kuvuta nini?
Mnavutia hata hapa room.
Hata hapa ndani sisi tunavuta nje, kule nje,
Hakuna mtu nje wapi hasa?
nje rooftop, nje. Multimedia shule kubwa, kuna park. So kuna mahali pengi, kuna mahali pa specific place.
Jua kama park watu wengi wakienda wanaenda kujivinjari kuangalia mandhari nini, lakini kumbe nyinyi mnaenda kufanya mambo yenu.
Kweli kweli. Ndiyo, si pia kujivinjari hii.
Baada ya uju kuwa moto, jamaa hawa walionyesha kukosa imani nasi ya kuhifadhi siri hii yenye uchachu na hatimaye wakaanza kutushawishi kuvuta mihadarati hii ikiwa ni njia mojawapo ya kuhakikisha siri yao inabaki kwenye kiza. Maongezi ya kina na jamaa hawa yalitupa mwanga na kubaini kwamba baadhi ya wanasiasa chuoni huhusika pakubwa na usambazaji wa mihadarati, hususan nyakati za kampeni chuoni humu, ikiwa ni mbinu mojawapo ya kupata wafuasi wengi na kuwapiku wapinzani wao. Juhudi zetu za kuwahoji baadhi ya wanasiasa ziligonga mwamba kwa madai ya kwamba tungeharibu shughuli nzima ya upigaji kura licha ya kuwa na barua ya kutuidhinisha kwenye zoezi zima la upelelezi wetu. Mwenye nguvu daima mpishe, hatimaye tulisalimu amri na kuondoka bila fujo.